Tulivyokubaliana, msimamo wangu mimi uko pale pale, na mimi nitaendelea kusema nitatoka usiku wa saa 7. Na mimi kama mimi ninavyosema, simtegemei mtu yoyote, sisubiri mtu yoyote, wala sina mpango na mtu yoyote, simjui mtu yoyote hapa ndani. Mimi naongea kama kamanda, naongea kama mtu ambaye tuseme nilikuwa mwanaharakati ndani ya miaka sasa hivi 15 nipo ni mwanaharakati toka nilipojitambua ni mwanaharakati mpaka leo hii, na sijawahi kurudi nyuma. Sasa kama ninachokitaka kukisema, mimi kama mimi Tanganyika, sitarudishwa nyuma na maneno, sitarudi nyuma na chochote. Kama nilivyopanga na kuwashauri Watanzania wenzangu, niendelee nilipoishia mara ya kwanza kati nazungumza kule kwa wanaonisikia, wakazi wa Mbeya, jamani, Tunduma tokeni, nendeni pale na Mbeya, wapeni Mbeya nguvu. Tunduma ni ndogo kuliko Mbeya. Kama alichosema hata kaka yangu jana Tanzania, hakikisheni mnafanya vitu ambavyo vinaonekana na mnakuwa na power bank, mnarekodi matukio, ili mradi kwamba jambo yote tunayoyafanya yawe yanaleta mantiki, na ili serikali hii ya madhalimu iweze kushuka na iweze kupotea vile vile. Sasa mimi naweza nikasema ndugu zangu, pote tulipopataja na pote tulipopa point, tuendeleze na msimamo wetu vile vile. Nchi tunaichoma moto, sehemu zile zote muhimu tunazichoma moto. Si tunaelewana ndugu zangu? Akumi sirudi nyuma na msimamo wangu. Kama nimenunua petroli sirudi nyuma. Hii petroli niliyonunua niipeleke wapi? Leo mtu aniambia ati nisitumie petroli, nitatumia petroli kwa vile nilivyopanga na nilivyoona kwamba nitaiokoa nchi yangu, na ndivyo vivyo hivyo nitakaitumia. Na nimesema vile vile, yoyote atakayekuja mbele yangu, yoyote atakayekuja anataka kuniattack mimi, yoyote atakayekuja anataka kuniattack mimi, na najua kabisa huyu sio mtu katika usalama wa watu ambao nitakuwepo nao na watu ambao tutakuwepo pale katika maandamano, ina maana huyo ni halali yangu. Nimesema hivyo na sitarudi nyuma katika misimamo yangu. Nimesema nitakwenda kuvunja sehemu zote ambazo Abduli yupo na nitashirikiana na wenzangu ambao nitakuwepo nao. Sitaki kusema ni akina nani, sitaki kusema itakuwa ni wapi, ila nitakuwepo Dar es Salaam. Sitakuwepo mkoani, nitakuwepo Dar es Salaam, na sitaki kusema nitaanzia wapi au nitatokea wapi. Hayo ni ya kwangu. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Mimi ni hapo tu, niishie hapo. Tanzania endelee.
Screenshot, upo kwenye kelele, screenshot, screenshot, zima mic. Okay. Guys, naomba niongee kauli ya mwisho kwamba ugomvi wa kwenye ile account kule, mambo ya kule msalete huku. Muda wowote kuanzia sasa hivi tunaweza mtandao ukazimwa. Guys, muda wowote kuanzia muda huu mtandao unaweza ukazimwa. Kwa hiyo ukipanda hapa juu hakikisha unaongea kauli kama za Tanganyika, ongea habari za mbinu, mbinu, tupeane mbinu, tupeane mbinu. Muda wowote mtandao unazimwa, hatuwezi sana kupatana hapa. So kila mtu ataishi kwa nondo alizopata hapa. Naomba niachie mic.
Na cha kuongezea hapo jamani, mimi nimeshusha ile live kwa sababu Ibilisi kule alikuwa ananiataki sana. Kule Ibilisi alikuwa mkubwa. Nimeona watu wasije wakatofautiana wakati huu wa mwisho, ndio maana nimeshusha ile live yangu. Asanteni sana, tuendelee hapa kwa dada yetu Love, tuendelee kupiga nondo, kupanga mikakati ya mwisho.
Aha, kumbe ilikuwa kwako eh. Mimi nikahisi kwa Boke. Sasa mna shida, tusameane, twende mbele. Muda wote mtandao unazimwa.
DJ, samani. Samani sana, samani sana watu hapa, samani. Kuna kitu kimoja ambacho nimekumbuka ndugu zangu, tumebakiza siku moja. Haya yote tunayoongea hapa yanakwenda kutokea kweli, kwa imani yangu mimi. Sasa kilichofanyika sasa hivi hapa humu tulipo, ndugu zangu, naomba tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu mlimsikia Paul Makonda alichokisema jana. Alisema wale ambao anatusema sisi, Paul Makonda anatusema sisi kwamba sisi anayetulipa pesa ameishiwa, kwamba sisi ambao tunatakiwa sasa kuwa sisi tuwatie Watanzania, yani tuseme tupeane nguvu na tupeane hamasa kwamba anayetupa pesa ameishiwa. Mimi silipwi na mtu, Paul Makonda silipwi na mtu yoyote, silipwi tena kama unanisikia Paul Makonda, sijachukua pesa ya mtu.
Ila kama wenzetu kina One Love mnadaka huko kama wenzetu mnachukua mirundo huko na mtutonyi, jamani, Mbona mambo ya kupewa pewa hela yani yanazidi kupata moto sana jamani, au yanakaa ukweli?
Ka skrini.
Boke na one love.
Hili swala mimi nilipigana nalo vita, kulikopo na CCM wanalisema, mimi nikapigana nao vita, wakasema Maria Sarungi anasaidia watu. Nafikiri kuna baadhi ya watu wanalifahamu hili. Mimi nikapigana nao kwa maneno kabisa, na ni rekodi nilikuwa nayo, nikamtumia mpaka Maria Sarungi, nikawaambia wale CCM, naomba ushahidi ambao mnasema kwamba Maria Sarungi anadhamini haya mambo, naomba ushahidi. Wale CCM wakawa wanasema oh, tutakutumia ushahidi, na mpaka leo nasubiri ushahidi. Ni uongo, ni unafiki. Wakasema kwamba wale wa Kenya waliokuwa wanakuja kuzungumza hapa wanalipwa na Maria Sarungi.
We Tanganyika, Tanganyika, Tanganyika.
Mimi
Sasa wakina Nilavu wao walipo hela alafu ndo waje kutuchangisha hapa kununua vya wifi. Hadi vibando tulikuwa tunachanga hapa tuwanunulie.
ni wapumbavu, ni wapumbavu.
Waache huko mboga mboga na mayuti yao huko, wakae huko, tunawatoa. Yaani waruke ruke kama maharagwe, tunawatoa mbwa hao. Hata kutuletea ujinga. Tunahangaika hapa, mtu mpaka amefukuzwa kazi hapa, tukawa tunahangaika hata tumchangie, tunahofia labda taarifa zetu zitajulikana. Hadi wifi tumechanga hapa, tumejifinya finya wenyewe hapa, tukamnunulia huyu binti wifi, alafu kima mwingine anakuja hapa amejaa UTI, amelewa, anakuja kutuambia ujinga ujinga hapa. Yaani hivyo vitu msiviweke hapa. Hebu tuende kwenye nondo hao wajinga tukakabiliana nao huko.
Kwanza huyo mtu Tanzania, huyo mtu nani huyo mtu?
Nani huyo mtu?
Huyo mtu nani?
Nani?
Aise.
Jamani, yote ya yote sawa, hebu tufanye yameisha basi. Hebu tuingie kwenye pointi yetu ya msingi, tuendelee na mada yetu kama mwanzo. Tushaambiwa mtandao muda mfupi ujao utakatwa. Twende kwenye pointi, tuachane na hizi mada zingine. Hizi mada tutaziongelea tu maandamano yakishaisha, nchi ikishakuwa swali, kama kuna umuhimu wa kuyaongelea haya mambo tutaongea. Hebu tuachane na haya mambo kwanza kwa sasa hivi, twende kwenye pointi tu kwanza. Hebu ile mada yetu tuliokuwa tunaendelea nayo mwanzo, hebu tuendelee nayo hiyo. Mtanzania, hebu endelea kwanza, tunabebaje hizo petroli?
Haya misezi, haya misezi. Haya misezi, twende kwenye mbinu, twende kwenye mbinu. Tanzania njoo hapa, twende kwenye mbinu. Una panga langu moja, naomba ulinoe sasa, ulinoe likae sawa panga langu. Njoo Tanzania tuendelee.
Mimi sina mbinu. Mbinu si ndio hizo hizo, tutoke tarehe 28 usiku. Mimi naenda kutoa mamutu kafara. Mimi naenda kutoa mamutu kafara, amwagike damu hapo, mizimu ya kina soka ya kina Alikibao isherehekee tupate nchi. We polisi utakayevaa kiraia ukija kujichanganya na sisi tunaoandamana, nikipita karibu na wewe kagua vizuri tumbo lako. Yaani ni mara mia uvae tu kipolisi, ukae pale mbele mbali kabisa na sisi, upige mabomu yako ya moshi hayo, kuliko kunisogelea tu umevaa kiraia. Ukiona nimepita karibu na wewe, kagua tumbo lako vizuri. Eiza tumbo nime, yani DJD wewe subiri na kuletea sime. Mbona jana niliziweka hapa kwenye status, kuna watu waliziona, niliziweka hapa kwenye status sime zaidi ya 10. Baadaye nikaona TikTok kama wanaikataa ile picha nikaitoa. Yaani hivi polisi nipite karibu na wewe. Umevaa kile yetu na kuja kutuataki. Nikipita karibu na wewe, jikague vizuri tumbo rafiki yangu. Yaani peleka mkono tumboni, papasa. Ukisikia unyevu unyevu wewe ni kuisha. Ninavyowaambia tunakuja kama maninja, ni maninja, ni maninja kweli mra. Tunakuja kama maninja. Ambushi inapita, tukukute. Wewe si jasiri sana eti watu tuko barabarani, unapita na KST chako barabarani, unajiona kwamba eti tutakushusha, tutakichoma. Tukukute wewe unayetoka na gari lako mkoani huko, tutakushusha, tutakuchoma. Hiyo gari lako tutalichoma, litusaidie kuziba barabara. Tukukute na mroli wako umebeba sijui manini, sijui masimenti, sijui mambao, sijui matakataka gani, tutakushusha, tutakuchoma. Tukukute sijui unaendesha mdaradara barabarani, abiria tutawatoa umbo na bomu la mafuta, mtashuka mnakimbizana, mtapita hadi madirishani. Tukukute guest, tukukute ba DJD, waambie kabisa wamiliki wa mabaa wafunge ba. Tukikuta ba iko wazi, ni halali yetu.
Haiwezekani tunahangaikia nchi, nyinyi mnasherehekea, mnalewa tu huko. Mnalewa tu huko, sisi tunahangaika, tunahangaika, tunapigwa mabomu, tunapigwa na maji ya washawasha. Eti tukute lingine linafanya biashara. Utatuambia wewe hiyo biashara wewe unanufaika nayo kivipi kuliko nchi? Tukukute nchi mtaiachia, nchi mtatupatia, yani nchi mtatupa nchi. Mambo ya kuja hapa tunaanza kujadili jadili, mna ujinga ujinga hapa, tunaanza kubishana bishana, kugombana gombana. Nakuta eti pale nimeenda kwenye live ya screenshot, majinga ame comment pale chini eti Tanzania ni polisi, Tanzania ni polisi. Polisi gani? Mimi ni polisi gani mpaka watu tunajificha hivi? Polisi gani tunajiogopa hivi? Polisi gani watu tuna trend huko kwenye mitandao? Polisi hawezi kutaka sauti yake sambae kiasi hicho, niwaambieni, anatoa hapa mbinu lakini hataki. Na wanaingiaga usiku. Mida hii ni yetu sisi wa raia. Polisi wanaingiaga usiku kutushawishi usiku, pametulizana. Nakuja kutuletea mambo ya kijinga hapa. Subirieni tuwakute barabarani. Kute sasa unajifanya wewe eti wewe ndo kunusanusa uje kujichanganya na sisi, umevaa kiraia. Nitakuingiza panga mwilini, ukipumua damu zinarukaruka kama maharage yanatokota. Nitakuchimba panga wewe polisi utakayejichanganya. Nyinyi ndio maana waambia chukueni panga, chukueni visu. Yaani hizo ni kwa ajili ya wale wajinga watakaojichanganya na sisi mwili kwa mwili. Watahitaji kutuataki sisi mwili kwa mwili. Rafiki yangu, nitakukata begani. Nitakukata panga begani. Ukipumua damu zinarukaruka kama volkano. Yaani ukipumua damu zitaruka kama volkano. Yaani nyinyi ndio tutakao mwaga damu, wakina Alikibao watushukuru na tupate nchi. Tuishukuru mizimu ya kina Alikibao.
Ndugu yangu Tanzania, ndugu yangu Tanzania,
Wajinga hao unajua wametucheza. Wajinga hao unajua wametucheza. Yes.
Tanzania bwana, wameamua wengine kufungia magari yao, wameamua kufungia magari yao jana, watake yatoe mabasi yao, wamesema hatafanya kazi kipindi hichi. Umesikia hiyo? Wametusikia.
Haya, mimi nilishawaelekeza hata wenye masheri. Wewe kama unajijua wewe sio kigogo mwenye sheri unaomiliki sheri. Ukiona waandamanaji wanafika karibu hapo, tupe hata mapipa mawili ya mafuta, hatutaichoma. Ukiona tumefika karibu na sheri yako, nyinyi mnaomiliki masheri mlioko hapa ambao sio wa serikali, masheri ya vigogo wa serikali, andaeni mapipa mawili au pipa moja la mafuta petroli. Tukipita, tukifika kwenye sheri yako, hatuna kuuliza. Tutakuuliza swali ni moja tu, mafuta yapo au hayapo? Na ole wako tuambie hayapo, na kila siku unayauza. Utaangalia pipa moja tupatie la mafuta au tuchome sheri nzima, maana nchi inaenda kukombolewa hii. Na wewe utaendelea kufanya biashara zako kwa uhuru, utapunguziwa makodi kwenye sheri yako. Tukipita utupatie nani moja, pipa moja la mafuta. Ninawaambia nyinyi mnaomiliki masheri, tukipita karibu na sheri yako bila maelezo, tusonte pipa lenu la mafuta jamani, lile pale. Tusonte kidole kabisa, pipa lenu la mafuta lile pale jamani, niachieni sheri yangu. Hiyo ndio itakuwa pona pona ya sheri yako. Sasa tufike tukukute sasa. Tukukute tunataka mafuta, utuambie yameisha. Utatuambia wewe na wewe zima mic, tutakublock. Mtakuja kuwasha mic hapa, alafu mko kitandani na wapenzi zenu, mwanze kupelekeana miti tuwasikilize. Zima mic rafiki yangu Unity. Zima mic. Mtakuja kupelekeana miti. Sisi tuko hapa tunashangilia na tutashangilia kweli. Si mnacheza mechi?
Kwani
Mkitaka zima mic.
Tanzania kuna siku kwa kipindi kile kwa Boke kuna mtu alipanda pale bwana, anapelekana miti na mwenzie bwana siku hiyo, alafu moderator amelala.
Ngoma mimi nilikuwepo mimi, miti ilianza kupelekwa, nikawaambia haya sasa mnaona shughuli hiyo.
Unakumbuka eh? Unakumbuka eh?
Mimi nikataka nishangilie.
Tusitoke kwenye lengo, tusitoke kwenye lengo wazee, naomba tusitike kwenye lengo.
Bwana
Kweli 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 mna.
Wewe ndio uliyetutoa, wewe ndio uliyetutoa kwenye lengo.
DJD. Tanzania, Tanzania.
Wewe
Tanzania.
Yes.
Mlilo kasikika na voice zake akiwa na Mafwele, wanawatisha askari wadogo, wanawaambia nyinyi
Tushasikiliza hiyo, tushaisikia, tushasikia.
anakwambia nyinyi mnahusika kuwapa nondo raia, mnaingia kwenye magrupu ya WhatsApp, ma TikTok, mnawaeleza mbinu sijui na nini. Kwa hiyo ina maana kule wenyewe tayari washavurugana, yaani kule wenyewe hawaaminiani, yaani hapa tukoleze moto tu.
Pia unasikia? Screenshot, sikiliza. Wale wajinga wanatishwa na wale wajinga wanauliwa sana kuliko sisi raia. Wale wajinga wanauliwa mno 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 na wanatishwa mno mno. Yaani ile voice ni ya vitisho kwao. Na katika vitisho hivyo pale pale walikuwa wanarekodiwa pamoja na vitisho vyao. Mule mule kwenye kikao chao wamerekodiwa. It means maskari wote, mpaka nimemsikia mkuu wa mkoa yule nani Chalamila kinasema hivi, wengine hapa tukiwafungua mioyo utasikia mioyo yao inasema msitutishe, msitutishe. Kwa hiyo moja kwa moja wao wanajua kabisa katika jeshi la polisi, ndio maana wameenda kuazima jeshi kwa kile kibabu cha Uganda. Nasema hivi, Waganda wanajulikana masura yao ni mabaya mabaya. Nilishawahi kusema voice yangu ile ya kwanza iliyotembea paka kwa Sativa. Waganda masura yao yanajulikana, sura za Kitanzania zimerelax. Mkiona lisura leusi leusi limekaa lieleweki kama la Museveni kiberiti,